Alikasha. Ekatano katano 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 katano. Sikiliza. Unachokifanyia achana nacho mara moja.
Kaka!
Twende basi, unasimama nini? Si twende kwa kaka kwa hao watu wanakuhusu nini? Twende basi.
Dada, mdogo wangu, ninarudi.
Kaka, usiondoke. Naomba msaidie mdogo wangu.
Mbona unalia mdogo wangu? Kuna tatizo gani? Kwa sababu tumeachana nyumbani ukiwa salama kabisa na nikakupa pesa uende ukanunue viazi. Kimetokea nini? Eti dada.
Haiwezi kuwa yeye. Mbona huyu ni dada yangu? Na inawezekanaje yeye kuwa hapa? Na nimemwacha kijijini akiwa hai na mzima kabisa. Iweje awe maiti? Kivipi? Inawezekanaje yeye kuwa hivi? Na haiwezekani mimi kulala na dada yangu. Hiyo never, haiwezekani. Naomba uniambie, imewezekanaje yeye kuwa maiti? Na kwa nini yeye na asiwe mtu mwingine?
Lamso, mimi ni mjumbe tu. Fanya nilichokuelekeza. Na kuhusu dadako amekufa saa ngapi, hayo tuachie sisi. Nikutakia utekelezaji mwema. Kwa heri Lamso.
Mjukuu wangu, nimemtuma mjumbe hapo.
Unaona sasa, niliwaambia huyu atakuwa ni chizi. Nisikilize nikwambie, Jose, beba huu mwili twende tukashughulike mambo ya mazishi. Huyu hawezi kuwa hai tena. Alafu kimsikiliza dada, huyu kashapagawa, hawezi kuzungumza chochote. Beba huu mwili, beba.
Wewe ndo kakake na huyu binti? Iko hivi. Sawa. Sitaki maneno na wewe, sitaki ugomvi na wewe. Nachotaka ni hela yangu tu basi. Huyu mdogo wako huyu kanimwagia mandazi yangu. Kwa mimi sitaki ugomvi na wewe kabisa, nataka hela yangu basi.
Ni kweli eh? Salome, naomba tumbebe huyu mdogo wako. Dada, nisaidie begi nimbebe.
Lakini mungemsubiri yule kaka amene kumponya binti wangu mimi. Binti.
Sawa. Hayo mandazi yanagharimu kiasi gani?
7,000 tu.
Nadhani amefanya kile nilichomwelekeza. Sasa basi, hautakiwi kwenda kinyume na alichokuelekeza, kwa sababu utaikosea mizimu na utafanya ikasirike. Ramso, mali zako zipo kwenye akili yako na hiyo mikono yako, na hatima yako ni huyo huyo dada yako. Mchukue sasa hivi na umwingize ndani haraka sana.
Halo? Halo? Inawezekanaje kuwa yeye ni dada yangu?
Basi sawa dada. Mimi pesa ninao nyumbani. Tutaongoza na wote nikakulipa pesa yako. Lakini usimfanyie kitu kibaya mdogo wangu, nampenda sana. Lakini ngoja nimalizane na hawa kwanza. Kulikuwa na watu hapa. Nenda wapi? Sawa. Naomba twende.
Lecho, kwani sasa hivi ni saa ngapi? Na nilikuwa na mimba na nimeona paka. Mtoto wangu yuko wapi?
Wewe kiumbe najua huna hatia, lakini umebeba madhambi ya mama yako. Kuanzia sasa nitakuhukumu kupitia makosa ya mama yako. Ninakuteketeza kwa moto wa kuzimu, hautaonekana tena hapa duniani. Na huyo mama yako bado hatujamalizana.
Lecho, usitake kuniambia mtoto wangu amepotea. Na kumbukumbu zangu zinaniambia nilizaa. Mtoto wangu yuko wapi Lecho? Nakuuliza, mwanangu yuko wapi Lecho?
Epi, kwanza nakuomba punguza jazba. Alafu kuhusu mtoto, mimi nitakwambia kila kitu kuhusu mtoto wako. Yaani ilikuwa hivi. Epi, kuna nini shida?
Mwanangu.
Epi, umekuwaje? Wepi wewe? Jamani, si useme shida nini?
Mwanangu.
Asante Mungu. Bora hata alivyodhilai. Hapa sasa nijipange namna ya kumwambia mtoto alienda wapi.
Hii ni zaidi ya sadaka ya kichawi. Kilichobaki hapa ni vita ya mimi na huyu malaya.
Dada, huyu mtu ameshakufa tayari. Hapa natakiwa tufanye taratibu za mazishi upesi ili tuweze kumzika. La sivyo huu mwili utaharibika hapa.
Sio kweli. Sitaki kuamini hilo, kwa sababu mimi mdogo wangu hawezi akafa kirahisi. Alikuwa ni mzima dakika 10 zilizopita, 10. Naamini hawezi akafa kwa sababu mdogo wangu hana ugonjwa hata kidogo, na ameamka akiwa mzima wa afya. Ninachokiomba ni kitu kimoja, tusubirie tu. Naamini mdogo wangu ataamka, ataamka.
Ni kweli. Ni kweli anachokizungumza dada. Binadamu hawezi kufa kirahisi. Maana hata ukizingatia mazingira niliyomkuta Nyamiti yanaonyesha kabisa ni mtu hajafa. Kwa hiyo dada, tufanye kama anavyosema dada.
Babu, kiukweli umenipa mtihani mgumu sana. Umenipa mtihani ambao kuutimiza naona kazi. Nawezaje kulala na dada yangu tena akiwa maiti, ingali nilimwacha akiwa hai kabisa? Umeshindwa kunifungulia, umeshindwa kunipa mwanga na mwongozo. Kwa nini mfu kwa sasa? Nakaa na mdogo wangu nimemfanya kuwa taira. Hiyo bado haitoshi, unanipa sharti lingine gumu gumu kulitimiza. Mbona kama hizi mali zimekuwa mzigo mkubwa sana kwenye mabega yangu? Nawezaje kuzitua? Nawezaje? Ina maana utajiri wangu kwa sasa umekuwa ni mzigo wa mwiba unanichoma. Pita, mlango uko wazi.
Shemeji.
Kwa hiyo naomba tuwe wavumilivu kama anavyosema dada.
Sawa, kama mnaamini hivyo. Ngojeni nakuja. Acha nizungumze na mtu.
Naomba dakika mbili nizungumze na simu.
Sawa. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu, sawa? Ili litaisha na litakuwa sawa.
Sawa.
Halo.
Wewe Tembogero,
Niambie Mwasi.
uko wapi? Bado kunao vijana?
Ndiyo. Bado niko nao. Na inavyoonekana hapa ndo tumefika nyumbani. Na muda si mrefu tunaingia ndani.
Safi sana. Sikia, endelea kumshikilia huko huko, ikiwezekana hata masaa mawili, ili mimi nifanye kazi yangu huku nimalize, kwa sababu ukimwachia atakuja huku kuharibu kila kitu. Na inavyoonekana hawa hawana mpango wa kuuzika huu mwili. Ninachowaza hapa ni uibe huo mwili nikachimbe kaburi mimi mwenyewe ili niuzike, kwa sababu nisipouzika huu mwili sitakamilisha kazi yangu. Natakiwa nikamilishe kazi yangu.
Jose, si kuna muda unaamini kumbukumbu za kichaa zinarejea. Hata mimi naamini mdogo wangu atarejea kama kumbukumbu za kichaa.
Nyumbani kuna matatizo. Nilikuwa na mume wangu sebleni, nikapeleka Biblia na vitu vingine chumbani. Ghafla narudi mume wangu nikamkuta amelala kwenye sofa, na nilivyojaribu kumpima ni kama pumzi yake imekata. Shemeji, naomba twende ukamsaidie mume wangu, na kama umebanana, naomba unisaidie kiasi chochote cha pesa ili niende nikampeleke hospitali.
Shemeji, relax. Punguza miemko na punguza uoga. Nikwambie kitu kimoja shemeji. Mimi mume wako nilishamwambia sana, nilishamwelekeza mara nyingi sana kuwa pesa haitafutwi kirahisi na pesa haipatikani kirahisi, lakini hakutaka kunisikiliza. Sasa umekuja hapo ukiwa na shida. Laiti kama mimi nisingekuwepo, ungeenda kwa nani? Shemeji, laiti kama mimi leo hii nisingepambana na kutafuta pesa, nisingekuwa naishi vizuri. Naomba mbadilike. Tena hakikisha huyo mume wako unamsihi kutafuta hela, kutafuta pesa. Umenielewa? Na pia mimi nitakusaidia kwa shida ambayo umekuja nayo, lakini wakati mwingine sitokuwa na msaada na nyie tena.
Dada, Naelewa. Sasa mimi nakuamini. Acha tuwe wavumilivu. Ataamka.
Halafu ulikamilisha kazi yako? Ulifanya kama nilivyokuelekeza au ulienda kinyume?
Ndiyo, nilikamilisha na ile nguo yake ya ndani niliweka kwenye kile chungu.
Tembo, umekosea. Haukutakiwa kuweka ile nguo kwenye kile chungu. Yule mtu anaweza akafa kabisa, na hata kama akiamka sehemu zake za asili hazitakuwepo kabisa. Sawa, acha mimi nimalize kazi yangu kwanza, nitakurudia.
Okay, fungua mlango tukampatie pesa zake. Karibu dada. Vipi? Kuna tatizo? Ah. Ingia ndani. Twende. Dada, sikuelewi. Kuna shida?
Hamna kitu.
Sasa mbona unaenda? Na vipi kuhusu hela zako? We dada. Wewe. Eti kuna tatizo gani mdogo wangu? Mbona sielewi?
Kaka, hata mimi sielewi. Kwani nyumba yetu ina nini labda?
Sasa kwa nini kaacha pesa zake? Mimi sitaki mdogo wangu wewe unachukua vitu vya watu alafu tusiwalipe pesa zao, na yale mandazi wewe uliyamwaga. Sasa kwa nini aache hela zake? Kwani nyumba yetu ina nini?
Meshaki, mwambie mdogo wako aende ndani. Tuna mazungumzo na wewe ya kiroho.
Shemeji, nyumbani kwako kunaonekana hakuna shida kubwa sana. Nachokuomba, rudi nyumbani, alafu mimi nitakuja huko huko. Unaweza kwenda. Kitu kingine, wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikikutazama unapaswa kutunzwa, unapaswa kupewa vitu fulani hivi ambavyo mwanamke anapaswa kupewa kwenye hii dunia, na sio kingine, ni hela. Mume wako hana pesa. Sasa kama hana pesa, njoo kwangu nikutunze, nikupe kile ambacho mwanamke anapaswa kupewa. Ikiwezekana nikuoe kabisa. Unaonaje hilo? Huu mwili inabidi niupeleke ndani, na pia lazima nifanye uchunguzi kuwa dada yangu yuko hai ama amekufa.
Dada, bado na imani kuwa mdogo wako ataamka? Hebu fikiria, ni muda gani tumekaa hapa, lakini bado haonyeshi dalili za kuamka. Mimi ninachokiona, tumpigie mwenyekiti simu ili aje afanye taratibu za mazishi. La sivyo, huyu mdogo wako atakuharibikia hapa na utadhalilika dada yangu.
Hapana, sitaki umpigie kiongozi yoyote, tutakosana. Mimi mdogo wangu hajafa, hajafa. Ninachokiomba, tuendelee kuwa na uvumilivu, tumsubiri yule kaka. Amesema anaweza kumrudisha mdogo wangu, huenda akarudi.
Upo sahihi dada, na ukizingatia hapa kijijini tumetawaliwa na mambo ya kishirikina. Mimi nadhani wachawi watakuwa wanahusika kwenye tatizo la mdogo wako. Kwa hiyo acha tuvumilie kama unavyosema.
Jamani, mbona nyinyi mnakuwa ni wabishi? Nyinyi mnadhani huyu ataamka? Huyu hawezi kuamka, ameshakufa. Haya sasa, mnataka tukae hapa tumng'ang'anie huyu mtu? Tukaeni. Aozee hapa, anuke tukiwa hapa hapa. Nyie si wabishi, tukaeni. Hawa dawa yao ni kuwagandisha ili niichukue hii maiti. Wakija kutoka kwenye hicho kifungo hawataona kitu chochote na watabaki mikono mitupu.
Nyamiti, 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 mimi Nyamiti. Nyamiti. Nyamiti mama.
Sikiliza, nenda ndani nakuja. Nenda.
Meshaki, wewe ni mtu uliyeteuliwa na Mungu. Nimekuja hapa Kama mjumbe kutoka kwa Mungu. Nitakachokwambia naomba usikilize kwa makini. Na ulichokiona hapa kwa huyu dada ni sahihi kabisa. Huyu dada ni mchawi, kwa hiyo hawezi kuingia kwenye nyumba yako, kwa sababu nyumba yako inalindwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kilichonileta sio hiki. Sasa naomba unisikilize kwa umakini ili uweze kusikiliza kilichonileta.
Sawa, nimekusikiliza vyote. Wewe ni nani? Na kwa nini niwe mimi? Na kwa nini asiwe mtu mwingine? Sawa, mimi uwezo wa kuona vitu vibaya ninao, lakini sina uwezo wa kusaidia watu.
Meshaki, wewe kwa sasa unaishi mara ya tatu. Sura yako ni ile ile na roho yako ni ile ile. Kinachobadilika kwenye maisha yako ni ndugu unaoishi nao. Sasa basi, kuanzia hivi sasa unatakiwa usaidie watu wasiokuwa na hatia. Kuna binadamu alionewa, lakini hukumsaidia, na kuamuru kamsaidie kuanzia sasa. Lakini kuna masharti unatakiwa uyafuate. Nikishakupa nguvu za kusaidia wenzako, lakini wewe utabaki kuwa maskini pamoja na dada yako. Kazi yako itakuwa ni moja tu, kusaidia binadamu.
Hicho kitu hakiwezekani. Kama mnataka mimi nisaidie binadamu wenzangu, basi mnipe uwezo na mimi wa kumsaidia mdogo wangu. Si kwenda kufanya kazi zenu alafu mimi niendelee kuwa na maisha magumu. Iko kitu hakiwezekani.
Sikiliza Meshaki, hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nenda kafanya nilichokuagiza, la si hivyo utapewa adhabu kubwa sana.
Basi sawa. Sawa, nitafanya kama mnavyotaka, sawa.
Nitakupa hizi nguvu na kuanzia sasa utaitwa nabii, na kazi yako itakuwa ni kusaidia watu. Siku nikirudi tena nitakukumbusha kuwa umetoka kijiji gani. Aya Meshaki, nenda kafanye kazi.
Huyu mwanamke atakuwa wapi? Nimemwagiza apeleke vitu chumbani mpaka sasa hivi hajatokea. Au hajui kuwa mimi nanichelewesha kwenda kazini? Ni muda umepita hata hajatokea tena. Wewe Lightness. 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 Wife, ulikuwa wapi? Nimekuagiza vitu upeleke chumbani, lakini hakuna sasa unatokea nje. Ulikuwa wapi?
Wewe mume wangu, uko sawa? Kwa sababu mimi nimetoka hapa nimekuwa tumepoteza fahamu.
Hawa tayari nimeshawagandisha. Hapa kilichobaki mimi kuondoka na huu mwili. Na wakija kuzinduka hapa hawatakuwa na kumbukumbu yoyote ile.
Etumali kasha. Ekatano katano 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 katano. Sikiliza. Unachokifanya achana nacho mara moja, kwa sababu ni hatari sana kwenye maisha yako. Wewe huwezi kumzuru huyu binti mimi nikiwa mbele yako. Nadhani unanifahamu, lakini nilivyokuja ni tofauti na unayemjua. Mwacha huyu binti.
Sio rahisi. Mimi ni mchawi gwiji, na siku zote nikianzisha jambo langu halijawahi kuishia njiani. Nisikize kwa makini, ewe mtoto mdogo. Pisha mbele ya macho yangu na uniache nitimize jambo langu, la sivyo nitakukata hiyo shingo yako.
Mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sizuliki na mshirikina yoyote. Ninaye Mungu ndani yangu, huwezi kunizulu. Sasa nisikilize, acha nikupe unachokitaka. Mungu nisaidie.
Wewe ni nani aliyekupa ruksa ya kutoka humu ndani? Sina kuuliza nani aliyekupa ruksa ya kutoka humu ndani? Hivi unajua kwamba wewe ndo siri yangu? Eh? Sasa kama ukitoka watu wakakuona, unataka mimi nidhalilike? Sina kuuliza unataka mimi nidhalilike sasa. Eh? Unataka kunivua nguo? Nisikilize kwa makini. Tega sikio. Sitaki nikuone tena umetoka humu ndani. Naiona miguu yako hii. Nitaivunja. Nitaivunja. Tazama hii nyumba. Hivi unafikiri ni rahisi mimi kuipata? Sina kuuliza wewe. Hili ni onyo. Ni onyo la kwanza. Sitaki urudie tena. Unakiona kile chumba cha katikati? Ukiwa unaenda chumbani kwangu, sitaki uingie. Na wala usisubutu kufungua ule mlango. Umenielewa? Umenielewa? Toka, toka.
Nikaenda kwa Shemlamso kumwomba msaada anisaidie ili wewe upate huduma ya kwanza, au anipe pesa ambayo itakuja kukusaidia.
Kuzilai? Kuzilai kivipi? Mbona mimi nipo sawa na hakuna kitu chochote kibaya ninachohisi kwenye mwili wangu. Nipo sawa. Nisikilize mke wangu, mimi ninachoomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu ili napoenda kwa kazini nipate riziki itakayotusaidia leo na hata kesho.
Lakini swala la kuniambia kuwa mimi nimezimia, mimi sijazimia. Nipo sawa kabisa.
Kuhusu swala la kukuombea mume wangu, ni wajibu wangu. Ninachofurahi mimi ni kukuona ukiwa sawa. Lakini huyo rafiki yako ana maneno mabaya sana na ya kumkatisha mtu tamaa. Ninachokuomba mume wangu, jitahidi kutafuta pesa ili na sisi tuwe na maisha mazuri kama yeye.
Mke wangu, mimi rafiki yangu namjua tena sana. Hayo maneno yasikukatishe tamaa, maana sio hata ya muhimu. Mimi nakuahidi nitapambana. Mimi ninachokuomba, nenda kaendelee na shughuli zako, na mimi niende kwenye mihangaiko yangu. Ninachoamini, ipo siku maisha yetu yatabadilika. Nakupenda sana mke wangu.
Kaka. Shikamoo kaka.
Mdogo wangu, upo hai?
Sikiliza. Siku zote mwenye nguvu za Mwenyezi Mungu huwa hapigwi na mwenye nguvu za kishirikina. Si rahisi kunishinda mimi. Mungu nisaidie. Mali mweusi.
Kuna mengi utajionea siri. Utu wote umepotea, binadamu wapi twaelekea? Ni nani atatatua hii siri? Tupumzike tuishi vizuri. Mwingine ana nguvu za asili, lakini hajui kuzitumia vizuri. Maono anayaona hathaminiki, na hata akisema haaminiki. Ni nani asaidie kuidhibiti siri ifichuke?
Zinavurugika, kumbe wanaume wanazini kwa uchawi. Kuna siri imejificha, nguvu za kiume zinafungiwa uchawi. Hawana huruma, wanaroga hata watoto wao wapate mali. Hawapendi maendeleo, wachawi. Wanataka vikubwa vyao, wachawi. Wanaua bila sababu, wachawi, na wanakuja kwenye kilio, wachawi. Mungu saidia waja wako, tuone aibu mbele zako, tunachofanya tunaona ni siri, ila wendo utafichua.